Siku yetu, wiki yetu ya Simba itazinduliwa rasmi tarehe 29 ya mwezi huu wa 7 na itaenda mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kutakuwa na matukio kadha wa kadha ikiwemo kuchangia damu, na katika hili zoezi la kuchangia damu ambalo Simba ndio waanzilishi wa programu hii ya kuchangia damu, safari hii na kama ambavyo ilikuwa ikifanyika mara zote, safari hii tunahitaji kulifanya kwa upana zaidi, kwa ukubwa zaidi, nchi nzima. Wakati viongozi wa makao makuu wakifanya zoezi la kuchangia damu katika siku ambayo itatajwa na eneo ambalo litatajwa, tungependa kuona matawi na mashabiki wa Simba nchi nzima wakishiriki zoezi hili. Inakuwa ni siku ya taifa ya kuchangia damu. Kila tawi la Simba, kila shabiki wa Simba, kila kundi la WhatsApp la Simba watakuwa na jukumu la kuendesha zoezi la kuchangia damu. Chagua hospitali ambayo ipo karibu yenu, nendeni mkachangie damu. Simba tumejiwekeza sana kwenye kurejesha kwa jamii. Hatuna uwezo na haiwezekani tukasema tuchange fedha tuipe jamii, lakini jamii inatuhitaji sisi kupitia damu yetu. Kwa hiyo wanasimba, popote pale tulipo, siku ambayo tutaitaja itakuwa ni siku ya kitaifa ya kuchangia damu. Nchi nzima wanasimba wajitokeze katika maeneo yao kwenda kuchangia damu. Lakini vile vile katika wiki hii kutakuwa kuna shughuli mbalimbali za kijamii, kufanya usafi kwenye masoko, kwenye mastendi, kwenye mahospitali, eneo lote ambalo wanasimba wa eneo husika watachagua kwenda kufanya usafi. Lakini kama zahanati yenu ya kijiji, shule yenu ya hapo mtaani, chochote kile kinahitaji marekebisho, kinahitaji kufanya maboresho, basi tunawaomba na tunawaagiza wanasimba kila mmoja katika eneo lao, kwa maana ya tawi, kwa maana ya mtaa, kwa maana ya group la WhatsApp, waende wakafanye maboresho. Huku makao makuu tuna project mbili: kuchangia ujenzi wa wodi ya mama na mtoto hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini vile vile kuchangia ujenzi wa wodi ya hospitali visiwani Zanzibar. Kwa hiyo na wanasimba wengine katika maeneo yao ambako kuna hospitali, kuna shule, inategemea na uhitaji wa eneo husika, waende wakafanye hilo jambo. Kila tawi, kila kundi litakalofanya activities yoyote, tunawaomba wawe na wapiga picha wazuri, wapige picha zao, tutawapa namba, watume matukio yao, na sisi kama Simba makao makuu tutawatangaza kwa kile ambacho wamekifanya. Lakini ndani ya wiki ya Simba tutakuwa na siku maalum ya kutembelea mashujaa wetu wa Simba, malegend mbalimbali ambao wamefanya kazi kubwa ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Hapa tunazungumzia viongozi, tunazungumzia wachezaji. Yoyote ambaye amefanya kazi kubwa ya Simba Sports Club, kutakuwa na siku maalum ya kuwatembelea katika maeneo yao kwa ajili ya kuwashukuru, kuwatambua na kuendeleza kudumisha historia yao. Lakini kutakuwa na siku vile vile ya kuwatembelea wazee wa Simba Sports Club. Hakuna kijiji kinachokosa wazee, na Simba tuna wazee wetu, na tayari mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu ameshaanza zoezi hilo. Weekend iliyopita alimtembelea mzee Makamba. Hili litakuwa ni zoezi endelevu ndani ya wiki ya Simba. Kutakuwa na siku maalum tunawatembelea mashujaa wetu. Wapo wana Simba wengi katika maeneo mbalimbali ambao wamewahi kufanya makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo wana Simba katika eneo lenu, kwa mfano Simiyu, yupo mtu ambaye aliwahi kuchezea Simba, basi mna jukumu la kwenda kumtembelea shujaa huyo na kuonesha kwamba tunatambua kazi kubwa ambayo aliifanya ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Lakini vile vile ndani ya wiki hii ya Simba hii ni siku, yani ni kama tunauanza mwaka mpya hivi. Kuna mwaka wa fedha wa serikali, kuna mwaka wa kila kitu, na Simba tunakuwa tuna mwaka wetu. Tunapoelekea kwenye Simba Day tunakuwa ni mwaka mpya wa Simba. Yapo matawi mengi nchi nzima ambayo mengine yameshachoka choka, bendera zake zimepauka, zimechanika.
Kuelekea kwenye mwaka mpya wa Simba, tunawaagiza matawi yote ya Simba kuyaripea, kuyarekebisha matawi yao, kupaka rangi matawi yao, kubadilisha bendera na kuweka bendera za kisasa zenye muonekano mzuri. Timu yetu ni timu kubwa barani Afrika, ina wadhifa na ina jina kubwa, na hivyo tungependa huu ukubwa tulionao ambao umeanzia huku juu ushuke mpaka chini. Yaani mtu akiona tawi la Simba liakisi ukubwa wa Simba Sports Club. Sio mtu anapita kwenye tawi la Simba anakuta katawi kamechoka, kamepauka, bendera zimekuwa nyeusi badala nyekundu. Kusema kweli, tuwaambie tu wana Simba kwamba tunahitaji maendeleo haya ambayo Simba tunayo ya unadhifu tuliokuwa nao na ukubwa tuliokuwa nao utamalaki mpaka kwenye matawi yetu. Kwa hiyo niwaombe na tuwaagize ndugu zetu wana Simba kuelekea kwenye mwaka wa Simba, mwaka mpya wa Simba, ni lazima matawi yetu tuyafanyie marekebisho, tuyafanyie repair, yafanane na hadhi ya Simba Sports Club. Lakini vile vile kuelekea kwenye Simba Day, kwenye Simba Week, mara nyingi huwa tumekuwa tukifanya uzinduzi kwa ajili ya kuzindua hamasa kuelekea kwenye siku yetu. Na mwaka jana kama mnakumbuka, tulifanya uzinduzi mkubwa sana Mbagala za KM na mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Safari hii tunakwenda kufanya uzinduzi katika eneo la Buza Kanisani. Kwa hiyo tuwaalike matawi yote ya Simba jijini Dar es Salaam na maeneo ya jirani siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, siku ya Jumanne, tunakwenda kuizamisha Buza yote, kuanzia Buza Kanisani, kwa Mama Kibonge, kwa Mparange, kwenda mpaka Mbagala huko yote, Tandika, Yombo, wote tunajikusanya, tunakwenda kufanya uzinduzi mkubwa kuwahi kutokea katika maeneo ya Buza. Na shughuli yetu itaanza majira ya saa 4 mpaka hapo tutakapomaliza. Tunataka kufanya uzinduzi mkubwa na wa kihistoria ili watu waone ya kwamba kama uzinduzi utakuwa ni bab kubwa namna hii, je, Simba Day yenyewe itakuwa ni ya kiwango kikubwa kiasi gani? Kwa hiyo wanasimba wote wa maeneo hayo ya jirani na Buza wajiandae, tunaipeleka Simba Buza. Kwa nini Buza? Buza kwanza ni sehemu lenye watu wengi zaidi, lenye watu wengi sana. Lakini kama haitoshi, mashabiki wetu wengi wanatokea maeneo ya Buza. Wale ndio ambao huwa wanajichangisha, wanaanza safari, wanakwenda Benjamin Mkapa. Ni lazima na sisi tuoneshe na kutambua thamani yao kuwapelekea Simba katika maeneo yao. Kwa hiyo kispika rasmi kitazinduliwa Buza Kanisani. Maandalizi yameshaanza, vikao vimeshaanza. Kama ambavyo mnajua, Simba ni watu wa kuplan mbele zaidi. Kwa mipango yote inakwenda vizuri, tunakwenda kuizamisha Buza siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Mnakaribishwa. Yes, kuelekea katika kilele cha siku ya Simba, tungependa rasmi hii leo kuitangaza timu ambayo tunakwenda kucheza nayo katika siku hiyo. Tunacheza na bingwa kutoka taifa la Zambia kwa maana ya Power Dynamos. Tumezingatia vitu vingi vya msingi, tumezingatia mahitaji mengi ya kiufundi, lakini tumehitaji kupata ladha ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Power Dynamos ndiye ambaye atawakilisha Zambia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tutacheza naye siku ya tarehe 6 kwenye kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya Simba Day. Kuhusiana na burudani, wasanii, tutakuwa na wasanii wa ndani pamoja na wasanii wa kimataifa, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunaachia msanii mmoja mmoja ambaye tunakwenda kushirikiana naye katika siku ya tamasha letu. Lakini kwa wasanii wa ndani, pasina shaka watoto wa nyumbani wote hawatakosa siku hiyo. Hapa namzungumzia Captain Tundaman, atakuwepo kwa ajili ya kuwaburudisha wanasimba wenzie. Tunamzungumzia Meja Kunta, mtoto wa nyumbani, atakuwepo Kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, lakini vile vile atakuwepo Whozu kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, na wengine tutaendelea kuachia siku moja baada ya mwingine, ikiwemo msanii mkuu wa siku ya tukio letu.